Huko mkoani Pwani ambapo hali ya upatikanaji wa huduma za matibabu katika hospitali ya wilaya Mkuranga mkoani Pwani imezidi kuboreshwa baada ya hospitali hiyo kupatiwa gari mpya ya wagonjwa. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mkuranga Juma Abeid amekabidhi gari hilo lenye thamani ya shilingi milioni 137 na kusema limenunuliwa kutumia mapato ya ndani ya halmashauri ili kuboresha upatikanaji wa huduma kwa wagonjwa wanaopata rufaa kwenda hospitali ya taifa Muhimbili. Mwandishi wetu Joseph Chiwale aliyeko mkoani Pwani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Na kukabidhi gari hii.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mkuranga Juma Abedi akikabidhi gari la wagonjwa lililonunuliwa na halmashauri hiyo kwa thamani ya shilingi milioni 137 ili kurahisisha usafiri kwa wagonjwa wanaopewa rufaa ya kupelekwa hospitali ya taifa Muhimbili.
Tumenunua takribani hii ambulance ni milioni 137. Tena ni mapato ya ndani ambao wenzetu maeneo mengine wanakwenda kulia kwa waziri kama walivyosema hapo, wanaenda kulia kwa rais. Msikie kama ambulance zilipatikana maeneo mengine huko, sisi huku tumenunua jasho letu wenyewe.
Akizungumza mara baada ya kukabidhi gari hilo, Abedi amesema halmashauri yake pia imepanga kununulia hospitali hiyo mashine mpya ya mionzi, yaani X-ray, kwa vile hospitali hiyo haina mashine hiyo tangu kuanzishwa kwake, jambo ambalo limesababisha usumbufu mkubwa kwa wagonjwa kwenda kutafuta huduma hiyo jijini Dar es Salaam.
Naomba zaidi sasa miaka dahari tunakwenda wizarani kila siku kuna kuja genga, mara kesho huyu hayupo, kesho kuka. Sasa tunaona bora tununue X-ray wenyewe. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, nimedhani sasa changamoto kwetu kwamba sasa zile kamati zinazohusika tupiganie tupate sasa X-ray ili tuokoe wananchi wa Mkuranga.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa wilaya Mkuranga Dr. Steven Mwandambo amesema hospitali hiyo imedhamiria kuboresha maradufu utoaji wa huduma kwa kutumia madaktari bingwa walioko katika hospitali hiyo pamoja na kupunguza rufaa za wagonjwa wanaopelekwa katika hospitali za mkoa, yaani Tumbi pamoja na Muhimbili.
Na nitashikia na wenzangu wote kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa weledi na kuhakikisha kwamba hata zile huduma za rufaa zinapungua, tujaribu kufanya kazi wenyewe hapa kwa kujitegemea, kwa sababu vifaa vingi sasa tumeletewa. Tunajitahidi tulikuwa na kikao jana cha madaktari, tumekubaliana kimsingi kwamba mgonjwa ambaye daktari mmoja anapata shida kuamua peke yake, anataka kumpa rufaa, basi tupigiane simu tuite hata watatu wanne, tuje tukae pamoja tujadiliane. Tunaamini tukikaa wawili watatu tujadili, tunaweza tukaokoa maisha ya watu wengi kwa mtindo huo.
Kutoka wilayani Mkuranga, mimi ni Joseph Chiwale wa TBC.